Umeme kwa maji cha Mtera. Kutokana na mvua zilizonyesha mwaka jana kutoka nyanda za juu kusini, yaani Mbeya, Iringa na Njombe, zilipelekea bwawa letu la Mtera kufika kiwango cha juu kabisa cha maji, na hivyo basi tulilazimika kupunguza maji yaliyozidi ili yarudi kwenye mkondo wake wa asili. Hivyo hivyo basi kufikia mwaka huu mwezi wa pili mwanzoni, kiwango cha bwawa cha maji kimezidi kuongezeka, na hivyo basi mpaka kufikia leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021, kina cha maji katika bwawa la Mtera kipo mita 698.45. Kwa maana hiyo basi tumebakiza sentimita takribani 5 kufikia kiwango cha juu kabisa, kujaza bwawa la Mtera kufikia kiwango cha juu kabisa, ambacho baada ya hapo tutangojea tufike kiwango kingine cha juu ambacho kinaitwa free body, ambacho ni sentimita 30. Ikifika free body, kina cha bwawa kikifika kwenye free body, tutalazimika kuyapunguza maji ya bwawa ili tuweze kuhifadhi maji yanayostahili kukaa kwenye bwawa, na hivyo basi kutunza miundombinu ya bwawa. Vile vile kina cha maji kitakapofika zaidi ya mita 698.8, hicho ndio kina cha mwisho kabisa ambacho ni salama kwa uendeshaji wa mashine. Zaidi ya hapo uendeshaji wa mashine utakuwa mgumu, hivyo basi tutalazimika kuyapunguza haya maji. Na mpaka kufikia sasa wadau wote ambao wanatumia maji na ambao wako kando kando ya mto wameshapata taarifa, na kupitia ofisi za wilaya zote zina taarifa, watendaji wa kata wote wana taarifa, na baadhi ya watendaji wa kata tumeshawasiliana nao na wamekiri kwamba watumiaji wa maji wote na vyombo vyao kama vile matrekta na wakulima wanaotumia ng'ombe wameshasogea mbali na eneo la mto, na hivyo basi itakapofikia kipindi cha kupunguza maji yaliyozidi, basi tuna uhakika kabisa hakutakuwa na athari kwa wananchi na usalama utakuwepo.
Kachwamba ni meneja ya uhusiano TANESCO. Naomba kuchukua fursa hii kwanza kutoa tahadhari kwa Watanzania wote ambao wanaishi kwenye mkondo wa maji huu ambao unatoka bwawa letu la Mtera mpaka Kidatu na baadaye kwenda mpaka Julius Nyerere. Ujumbe huu hasa ni kwa wale wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi kwenye ukanda huu wa maji, kwa maana wavuvi, wale ambao wanalisha mifugo na wanaofanya shughuli za kilimo. Umuhimu wa hili ni kwa ajili ya usalama wao, na tunatoa pia elimu, taarifa zimepita kwa viongozi wa maeneo husika, lakini pia tumetoa elimu na tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tumefungulia maji kuyapunguza, basi waweze kukaa mbali kwa ajili ya usalama wao katika maeneo haya.
Kwa jina naitwa Musa Ramadhani. Kwa jina naitwa Musa Ramadhani. TANESCO wanapotaka kufungulia maji huwa wanatoa taarifa inatufikia, lakini kuna athari mbalimbali unapofungulia maji. Uchumi unakuwa ni mgumu, sababu uchumi wetu wa Mtera unategemea sana mazingira ya bwawa. Kwa hivyo unapofungulia maji hivi kizazi cha samaki na samaki zinakwenda kwa wingi. Kwa hiyo tunaobaki hapa tunabaki katika hali ngumu sana. Kwa hiyo kuna athari kufungulia maji. Wito wangu kwa serikali, ningeomba kama kuna mbinu mbadala ya kudhibiti maji yasiondoke, nadhani wangetusaidia, kwa sababu ndio tegemeza hapa. Hatulimi mashamba kutegemea labda kuna mazao fulani tutalima ili kupata kipato. Tunategemea sana bwawani hapa, ndio maisha yetu hapa. Kila kitu kinafanyika hapa kwa sababu ya bwawa. Sasa hapo sisi serikali tusaidiaje kwa kweli? Yaani angalia tu mbinu kutusaidia.
Mimi kwa jina naitwa Adelina Samsoni Chuicha, Mtera stafu Kinyali.
TANESCO wanapotaka kufungulia maji huwa wanatoa taarifa wala?
Waga wanatoa baada ya wiki 2 ndo wanafungulia.
Na athari zozote huwa mnazipata TANESCO kufungulia maji?
Zinapatikana pia
Kama
kama mashamba ya watu kuchukuliwa, nyumba za watu kuchukuliwa, samaki huwaga zinapungua kutoka bwawani, zote zinaenda na maji, zinaenda mto Ruaha.
sema sasa kwamba huwa samaki wakishaenda uchumi unayumba, hivyo waelezee.
Samaki zikishaenda, maana zote zinakuwa zinapita mlangoni pale zinaenda, huku uchumi unapungua kidogo. Samaki zinakuwa tunazipata kwa shida, wamama tunakuwa tunauza, wanatuuzia samaki kwa bei kubwa, tunazipata kwa shida.